No wonder ndio unaona mtu ako na cycle ya vitu ngapi? Iko miaka 30 ya stress free. 33 years beautiful, uko sawa. Ukipita hiyo 30 unaanza miaka ya punda. Ndio unaona ukiwa miaka ya punda utajua shughuli mingi, mizigo mingi. Haupati nafasi ya kukula, haupati nafasi ya kanisa, haupati nafasi, ni mizigo. Ukishamaliza miaka ya punda, unaingia miaka ya mbwa. Miaka ya mbwa ni miaka ya kulalamika. Ndio unasikia watu wengi hapo ndio wanaacha laana, uliniwachilia. Sababu uko miaka ya punda na miaka ya mbwa. Na utajua ukiwa mtu ya kulalamika, hakuna kitu naona mzuri, hata ukipikiwa kelele, jua miaka yako. Mungu ni mwema. Na hizi za tatu za kwanza zitafanyika kwa wote ambao wanaelekea jehanamu na wote ambao wanaelekea Yerusalemu. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ingine ile tutamaliza kwa God is good. There are seven of them, our catechesis, very important for us. And that's why miili yetu ukifika mbinguni utajua huyu ni Father Mwangi. Hakuna kitu itapungua, ni mweusi, ni mrefu, ako miaka 33, hana kipara sababu ya kufikiria. All those things, you will be the way you are. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa hivyo ni ukweli kuna maisha baada ya kifo. Na wale wanashaka, Tuesday tulikuwa na misa ya Saint Stanislaus. Saint Stanislaus alifanya nini? Saint Stanislaus. Saint Stanislaus. Are we there? Watoto wake alipeana shamba kwa kanisa, akapea kanisa shamba, na alipopeana na roho safi, vile tu Wakristo wanapeana shamba, alirudi akaaga, na alipoaga watoto wake waliitisha kanisa shamba, and then bishop wakafanya kesi nao wakasema no, baba aliandika wapi? Na ikiwa aliandika alituuliza. Then the bishop akasema basi, ikiwa imefika hapo basi. Na ndiposa hawa watoto waweze kushinda kanisa, they went to the king. He was from Poland. Wakaenda kwa mfalme wa Poland, na kwa sababu huyo mfalme alikuwa anakashifiwa sana na Saint Stanislaus kwa sababu ya maisha yake, he got the opportunity to persecute Saint Stanislaus. Akawaambia, rudisha shamba ya kanisa, rudisha shamba ya watoto. Bishop akawaambia, give me 3 days. Bishop akaenda kwa maombi. Baada ya siku 3, askofu akaenda kwa kaburi, akaambia Stanislaus, na kuomba utoke. And that is what happened. Stanislaus akatoka kaburini na moja kwa moja wakaenda mpaka kwa mfalme na watoto. Stanislaus akaambia mfalme, shamba ilikuwa yangu, nilipea kanisa, na nyinyi watoto. Are we there? Then he went back to the grave. He went back to the grave. And from that day, watoto wakatoka.
Na Yesu anatuambia kila wakati, njoo uniguze, ona mimi ni Yesu. Na kwa hivyo in every mass we touch Jesus, tunamguza, anatuonyesha vidonda vyake, anatuonyesha upendo wake, na katika hali hiyo tunashikwa na furaha, na yeye anatuachia zawadi.